Kiwa njiani kurudi nyumbani nikitokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kutazama game ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao Young Africans walihitaji zaidi ya goli 4 ili waweze kujihakikishia wao kuingia hatua ya robo finali katika michuano ya CAF Champions League. Kwa furaha na bashasha niliyokuwa nayo baada ya klabu Young Africans kufanikiwa kuyapata magoli 4, kwa mbali nikawa nasikia kelele za mtoto akiwa analia huku akiongea kwa kwikwi, mama nisamee, mama sirudii tena, mama nisamee. Ilinibidi nisogee mpaka eneo lile kujua huyo mtoto amefanya nini mpaka anapigwa kiasi hicho. Nilipofika eneo lile nilimuona mama mmoja aliyependeza na kijora cha rangi nyekundu na mtandio wake mweupe akiwa amejitanda begani, mkononi akiwa ameshika gongo la fagio na fimbo moja nyembamba hivi, mguuni akiwa amemkanyaga mtoto aliyependeza kwa jezi yake ya rangi ya njano yenye ufito wa rangi ya kijani, mgongoni akiwa ameandika namba 26 kwa peni. Nilipomuuliza mama yule ni kosa gani ambalo amelifanya mtoto mpaka unampiga kiasi hichi, mama yule alinijibu kwa kuniuliza swali, je, unataka kuyajua mengi? Mimi nilimjibu ndiyo, nataka kujua. Akaniambia kwanza subscribe Data Sports TV, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Nikafanya vyote hivyo kwa haraka ili kujua mtoto yule amefanya nini na kwa nini analia siku nzuri kama hii ambayo watu wote ambao wamevaa nguo yenye rangi ya kijani na manjano wanatakiwa kufurahi. Mama yule aliendelea kwa kuniuliza swali jingine, je, unahitaji pesa? Nikamjibu pesa nahitaji, lakini pia nataka kujua huyu mtoto amefanya nini. Kwanza akanielekeza jinsi ya kushiriki Data Pesa ili kuingia kwenye draw ya kuweza kuvuna pesa. Hivi ndivyo ambavyo alinielekeza mama yule. Ndipo hapo binti Nuru Yahya, mama wa mtoto huyo, akaanza kunieleza kosa la yule mtoto, nini ambacho amekifanya. Kwanza amechelewa kurudi nyumbani, pia angalia kichwani, umeona amejipaka haya mableach. Kabla hajamaliza kuzungumza mama yule, nilicheka sana. Nikamwambia mama, huyo ni Profesa Pacome. Kwa mshangao mama yule akauliza, Pacome ndio nani? Ni nani huyo Pacome? Nilivuta kiti na kukaa chini kumwelezea profesa wa mpira wa miguu Tanzania. Jina lake kamili anaitwa Peodoh Pacome Zouzoua. Miaka 26 iliyopita, usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 1997 nchini Ivory Coast, alizaliwa fundi huyo wa kabumbu kutoka Young Africans. Makuzi yake ya soka yalianzia huko nchini kwao Ivory Coast kwenye academy ya William Vele mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 10. Baadaye alifanikiwa kwenda barani Ulaya kwenye taifa la Czech Republic katika klabu ya Sparta Praha B mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 19. Januari 11, 2017 alirudi nchini Ivory Coast na kujiunga kwenye klabu ya SC Gagnoa kwa msimu mmoja na baadaye kuamua kurudi tena barani Ulaya. Hakika Pacome hakuwa mwoga wa kujaribu. Alitua nchini Latvia kwenye klabu ya BFC Daugavpils ambayo makao yake makuu ipo huko jijini Daugavpils, inayomiliki uwanja wenye uwezo wa kuchukua watu 3980 uliopewa jina la Keltniks.
Alikaa hapo msimu wa mwaka 2018-2019. Isivyo bahati, Pacome alishindwa kuonyesha makali yake na kujikuta akirudi tena nyumbani na kukaa mwaka mzima bila ya kuwa na timu yoyote ile. Ilipofika mwaka 2019, klabu ya Africa Sports ya nchini Ivory Coast ilimpa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo. Pengine hapo ndipo Profesa Pacome alihitimu masomo yake na kukabidhiwa taji rasmi la yeye kuwa profesa wa football. Kwani aliwasha moto vibaya mno. Aliwasha moto kiasi kwamba aliwashangaza watu wengi, hususan kwa wale wanaojua basic ya mchezaji mzuri anakuwa vipi, kiasi kwamba mabingwa mara moja wa CAF Champions League ASEC Mimosas ya huko kwao nchini Ivory Coast kumsajili Agasti 15, 2021. Miongoni mwa makubwa aliyoyafanya akiwa ASEC Mimosas ni kuwa Most Valuable Player, yani MVP msimu wa mwaka 2022 2023. Pacome chini ya management yake yenye jina la Zambro Sports walionana na Engineer Hersi kimya kimya huko nchini Ivory Coast kukamilisha dili la kumchukua fundi huyo, huku wakiacha maswali: ni nani huyo mwenye blichi kichwani? Nini ambacho amekifanya? Sisi tunasubiri kumuona. Ni maneno ya mashabiki wa klabu Young Africans. Ikatimia Julai 19, 2023, Pacome alitambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans. Sasa tuangalie karia yake kiujumla, kwa miaka yote hiyo amefanya nini kwenye soka? Ukiachana na nini ambacho amekifanya kwenye ligi za ndani, hakika tunaweza tusimalize. Lakini kimataifa Pacome amewahi kucheza kwenye namba 6 tofauti kwenye mechi 21 alizowahi kuzicheza, ikiwemo nafasi ya central midfield ambapo amecheza mechi 7 kwenye nafasi hiyo na kufanikiwa kufunga magoli 4 na kutoa usaidizi wa goli, yaani asisti 2. Nafasi nyingine ambayo amewahi kucheza kimataifa tofauti na central midfield ni central forward, ambapo amehudumu kwenye nafasi hiyo kwa mechi 4 na kushindwa kufanikiwa kufunga goli, lakini alitoa assist 1. Nafasi nyingine ambayo amewahi kucheza Pacome ni attacking midfield, ambapo amewahi kucheza mechi 2 kwenye nafasi hiyo na kushindwa kufunga goli wala kutoa asisti. Nafasi nyingine ambayo Pacome amewahi kucheza ni right midfield, kwa maana kiungo wa upande wa kulia. Amewahi kucheza mechi moja kwenye nafasi hiyo na kushindwa kufunga goli wala kutoa asisti. Lakini nafasi nyingine ambayo Pacome amewahi kucheza ni second striker, ambaye amehudumu nafasi hiyo kwenye mechi moja na kushindwa kufunga goli wala kutoa asisti. Nafasi nyingine ambayo Pacome amecheza, na hiyo huenda ikawa ndo nafasi ambayo imemfanya yeye kupewa jina la uprofesa wa mpira wa miguu Tanzania, ni left midfield, kwa maana kiungo wa upande wa kushoto. Kwenye nafasi hiyo amecheza mechi 6 na kufanikiwa kufunga magoli 3 na kutoa asisti 1. Kiujumla Pacome amecheza mechi 21 kimataifa na kufanikiwa kufunga magoli 7 na kutoa asisti 3. Hii ni katika michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup kuanzia group stage. Ila ukichukua mechi zote kiujumla kimataifa, yani kuanzia game za awali ambazo amewahi kucheza pamoja na za makundi na hizo zote ambazo amewahi kucheza, Pacome amecheza jumla ya gemu 29 akiwa na magoli 8 na kutoa assist 3. Kama unajua basi nakukumbusha, na kama haujui basi nakujuza, Pacome hajawahi kuonyeshwa kadi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mujibu wa Transfer Market, kwa sasa thamani ya Pacome ni euro 50,000 sawa na dola za Kimarekani 54,363.9, na kwa thamani ya pesa yetu ya Tanzania yani shilling ni milioni 138.
626,233.9. Huyo ndo Profesa Peodoh Pacome Zouzoua. Kuhusu yeye na Chama nani bora? Kwangu mimi bora ni Data Sports TV. Jina langu ni Yusuf Katalambula, mwamba wa Igalula, Tabora. Bye bye.